الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan, tunawakaribisha wapenzi watazamaji wa Africa TV. Tunawakaribisha katika kipindi kipendacho, kipindi cha vijana, kipindi ambacho kinakupa fursa wewe mtazamaji wetu kuweza kutambua mambo mbalimbali yanayowakabili vijana, na vile vile kutafuta njia ambazo zitawafanya vijana wawe na mahusiano mema kati ya wao na muumba wao. Kama kawaida studioni katika kipindi chetu cha vijana huwa tunakuwa na vijana kutoka nchi mbalimbali. Leo studioni kwangu nina nchi mbili. Leo nina Kenya na Tanzania. Kwa upande wangu wa kulia hapo ninaye kijana mwenzetu Al-Akh Abdul Latif Muhammad. Karibu sana studio. Bila shaka wewe si mgeni hapa Africa TV.
Naam.
Nafikiri ni mara moja mbili hivi umeshawahi kufika.
Mara pili. Naam.
Karibu sana kwa lengo lile lile la dawa.
Jazakallah khair.
Kwa upande wangu wa kushoto hapa naye Al-Akh Abdul Karim Tadeo, naye kutoka Tanzania. Karibu sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Bila shaka pengine ni mara yako ya kwanza, mara ya pili.
Mara ya pili, lakini sikuwa kwenye kipindi.
Okay, kwa hiyo ni mara yako ya kwanza kwenye kipindi Karibu sana Africa TV.
Ni mara yangu ya kwanza kwenye kipindi. Asante sana, nashukuru.
Mimi nafikiri ndugu zangu, tuwape watazamaji kwanza kipindi chetu cha leo. Kipindi chetu cha leo sisi tunajadili mmomonyoko wa maadili katika upande wa mavazi. Vijana ni namna gani wanashuka maadili yao katika upande huu wa mavazi. Lakini vijana, Sheikh Abdul Latif, wako vijana wa jinsia mbili.
Naam. Naam.
Kuna vijana wa kike na vijana wa kiume.
Na vijana wa kiume. Naam.
Hebu wewe katika mtazamo wako unaona kwamba suala la mavazi kwa vijana, uvaaji mbaya, wapi kati ya vijana wa kiume na hawa vijana wa kike ambao uvaaji wao ni mbaya zaidi kuliko wengine?
Naam.
Karibu.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Katika masala haya tukiangalia kwa ndani zaidi tunakuta kwamba mavazi ya kike ama mavazi ya vijana wa kike kusema ukweli, yani yamekuwa ni mabaya zaidi, hasatan kazama ambazo kwamba tunaishi ndani. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amani. Kwa hiyo naweza kusema kwamba tukifanya mukarana ama tukilinganisha baina ya mavazi ya watoto wa kike na watoto wa kiume, tunakuta kwamba wote mavazi yao kwa sasa hivi ni mabaya, lakini mavazi ya watoto wa kike kusema ukweli yamezidi. Kwa hiyo kwa upande wa kike mavazi yao ni mabaya zaidi.
Unaona kwa nini labda unasema kwamba mwanamke ndio ana mavazi yani mabaya zaidi sasa hivi kijana wa kike kuliko mwanaume? Kwa nini?
Katika kujibu swali lako, nikijibu kiusomi, masala haya yana asbab. Kuna asbabu zinaitwa asbabu ilmia, ambazo kwamba hizi asbab watu wengi hawazifahamu, kama vile Mwenyezi Mungu alivyosema kwamba wala yaaqiluha illa alalimun. Haya masala ya kuona kwamba mavazi ya kike mara nyingi yanakuwa ni mabaya kulikoni mavazi ya kiume, hata ikiwa za kiume pia ni mabaya, kwa sababu ulama wanasema kwamba sheitani anamtumia sana mwanamke katika kuharibu, kwa sababu sheitani anajua kwamba alhadaf, malengo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweka waja katika dunia ili akuwe ni khalifa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala fil ardhi, yani katika dunia. Sheitani anajua kwamba kitu kile ambacho kwamba kinachangia ama sababu kubwa ama njia kubwa ambayo kwamba anaweza katumia kumchochea yule Abdullah mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumharibia ni huyu nani?
Mwanamke kwa kupitia kijana mwenzetu wa kike.
Mwanamke, kupitia kijana mwenzetu wa kike.
Asante Sheikh Abdul Latif, nitarudi kwako.
Naam, inshallah.
Nije kijana mwenzangu Al-Akh Abdul Karim.
Naam. Naam.
Al-Akha Abdul Latif anasema kwamba yeye anaona katika mtazamo wake mavazi yalivyochafuka sasa hivi, wasichana wamechafuka zaidi kimavazi kuliko vijana wa kiume.
Naam, mavazi yamechangia.
Sijui wewe una mtazamo gani?
Ndio kabisa.
Inaweza kuwa labda unapingana na Al-Akha Abdul Latif au unaendana naye, na kama unaendana naye kwa nini unaona?
Mimi naendana naye kwa sababu moja. Simpingi kwa sababu sasa hivi tukiangalia kama anapozungumzia kielimu, wengi wameelimika kufata elimu ya kidunia, hawajafata vile wake za Mtume walivyokuwa wakijistiri. Na Kiislamu kama tunavyojua stara ya mwanamke iko vipi, lakini siku hizi dada zetu ama vijana wenzetu, wanaume pia wanawake, wameharibika kutokana na nini? Na elimu.
Kwa hiyo tunaweza kusema
Wengi wanafuata ile mobilization. Tunazungumzia kwa mobilization kwamba mwanamke anaona akivaa hivi kama mtu fulani ama msanii fulani, anaona kama vile ndo kastirika. Kwa hiyo inakuwa kama vile hajui, lakini haoni kama ni athari, lakini ni athari kwenye dini. Anakuwa labda hajasoma ama hajui, lakini wengi wanajua, si kana kwamba wajui. Wengi wanajua na tunajua, tumesoma, lakini tunaona
mtu anakuwa amesoma lakini kufanyia kazi anaona kwamba yeye atakuwa si amepitwa na wakati, sio up to date yani.
anasema umma huu, dunia hii, kwamba amepitwa na wakati. Ndio namna hiyo. Anasema kwamba mimi nimepitwa na wakati. Mzee unaweza kawa uko ndani, mtoto wako anajistiri vizuri, lakini ukutana nje unaweza kusema sio mwanao, kwamba anaona vile alivyostiriwa na Uislamu unavyotaka, anaona umekosea, anahisi kwamba yeye ni amepitwa na wakati na ataonekana pengine mzee kwa sababu hakwenda na ule wakati. Lakini hatutaki kufuata kidunia, tunatakiwa tufuate dini yetu inasema, aliyetumba, naam, na mtume wetu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Yule aliyetuumba ndiye anayetujua zaidi. Jazakallahu khair. Jazakallahu khair. Nije kwako Al-Akh Abdul Latif.
Naam, ustadh. Naam.
Sasa hebu tumeshaona kwamba kumbe wanawake au vijana wenzetu wa kike ndio wanaochangia kiasi kikubwa sana katika upande wa mavazi, kwamba wao ni wanavaa vibaya zaidi.
Naam.
Sasa hebu kwanza tuliguse ile sifa la lile vazi.
Naam.
Vazi hasa tukalijua ile ni stara, lina sifa gani?
Naam. Sifa hiyo ya vazi ya
Tulizungumzia kwanza kwa upande wa dada zetu.
naam. Mashallah, yani ulama Allahu akbar. Ulama wanasema kwamba alislamu dinun shamilun, kwamba Uislamu ni dini ambayo kwamba imekusanya kila kitu ambacho kwamba mwanadamu anahitajia katika maisha yake.
Kila kitu
Hakuna kitu ambacho kwamba Uislamu umekiwacha.
umekiacha
Kila kitu Uislamu umegusa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha aya nzima katika Qur'an, mpaka leo inasomwa, iko kwenye Qur'an. Wenye tafsiri wakaelezea maana ya aya na wakazungumza maneno mazuri kabisa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, anamuita mtume, anamwambia ya ayuhan nabiyu, ewe mtume ama ewe nabii, qul li azwajika, waamrishe wake zako, wabanatika, na wasichana wako, wanisail mu'minina, na wanawake waumini, yudnina alayhinna min jalabibihinna, yudnina alayhinna min jalabibihinna. Neno jalabib, ukirudi katika masala ya kilugha, kuna yule bwana anaitwa Ibn Mandhur al-Ifriqi katika kamusi yake ambayo inajulikana kama Lisanul Arab, anasema kwamba jalabib ni jamu ya jilbab, ni wingi wa nini? Wa jilbab. Na maana yake anasema wa huwa thawbun awsa'un yughatti biha almar'atu jismaha, ni nguo ambayo kwamba iko pana kabisa, mwanamke anajistiri nayo.
ni pana
Kwa hiyo akasema kwamba yuqalu labisa thauba, kwamba mtu amevaa nguo ay istatara bihi, yani ja'alahu ala jismihi wastatara bihi, ameiweka juu ya mwili wake na ikamstiri.
mustatara na ikamstiri
Na Nikitoa aya nyingine ambayo ina support ama inasaidia maneno ya Ibn Mandhur kutafsiri maana ya jilbab. Mwenyezi Mungu anasema katika aya nyingine akielezea hadaf, akielezea malengo ya kuteremsha nguo, anasema kwamba ya bani Adam, enyi wanadamu, kad anzalna ilaikum libasan, kwa hakika tumewateremshieni nini?
Vazi,
Vazi. Allahu subhanahu wa ta'ala akaelezea hikma ya hii vazi akasema, yuwari sawatikum, hii vazi inastiri utupu wenu.
utupu wenu.
Hii ndio kazi. Kwa hiyo ulama wakasema kwamba hii ni sharti ya kwanza, nguo ambayo kwamba haijastiri tupu ya mwenye kuivaa, hii haitwi nguo kisheria.
Jazakallahu khairi. Nitarudi kwako. Umetaja moja tu kwamba kuonyesha vazi linalohitajika kwa mwanamke lenye sifa kuwa hili ni vazi, natakiwa ni lile vazi ambalo litakuwa linamstiri mwili wote na liko pana pana na lenye kustiri mwili wake.
Jazakallah khair. Naam. Naam. Liko pana tamam.
Jazakallahu khair. Nirudi kwako Brother Abdul Karim.
Naam. Naam.
Sifa tumetajiwa sifa mbili ya vazi la mwanamke linavyotakiwa liwe.
Naam.
Sijui una sifa gani? Maanake leo hii tunaona unaweza kukuta kweli mtu yuko amevaa vazi, lakini ile kama ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema watakuja kuwepo wanawake wamevaa lakini wako uchi. Sasa sijui una sifa gani nyingine ambayo unaitambua kweli ni vazi la mwanamke la Kiislamu?
Ndio kabisa.
Maanake hapa tunaweza kumuona mtu amevaa nguo ni pana, nguo ni kubwa, lakini transparent. Karibu.
Asante sana, nashukuru kwa sababu tukizungumzia vazi, wengi wanavaa mavazi ya Kiislamu. Unaweza kuta msichana wa kike kajistiri, jalabibi analozungumzia vinaishia hapa siku hizi, vimebana. Ile sio stara, wala ile kitambaa anachovaa ukimwangalia unajua kabisa nguo gani kavaa. Yaani unaona nguo ya ndani mpaka kile kitambaa hakitaki kiwe chepesi, kinatakiwa kiwe kizito, kisiweze kumfanya anapopita mbele ya mtu ama anapopita mbele ya umati watu wakamuona kwamba amevaaje. Vazi linalozungumziwa pana lisiweze hata kuonyesha ule mwili wake, hata kama atapita mtu yote asiwezi kujua kama ndani kuna nini.
Lakini sasa labda hapo hapo katika sehemu hii ambayo tunazungumzia sifa ya hii vazi la vijana wenzetu wa kike, kwamba linatakiwa lisiwe linambana, linatakiwa lisiwe linaonyesha kitu cha ndani, liwe linamstiri mwili wake wote, asije akaonekana utupu wake kama alivyotuambia ustadhi katika aya ambazo amezinukuu.
Naam. Ndio, ndio. Ndio. Naam. Ndio.
Nije labda una mavazi ambayo unayatambua saa haya ndio mavazi ambao wao kama wao vijana wenzetu wa kike ndio wanazozivaa. Wanakutolea mfano.
Yaani kwamba wakiwa wameyavaa yakiwa na pia yanaonyesha kwamba jinsi yalivyo ndani ama
Yani kwa mfano labda kuna mavazi, kuna mtu ana kinaitwa kimini, miniskirt. Mtu amevaa kimini mathalan, ambayo labda mtu kwa haraka anaweza akapiga, kwa sababu kimini ukija ukikiangalia kina sehemu kubwa ya mwili wake ambao ameuacha wazi
pengine nizungumzie kitu kimoja kwamba aura ya mwanamke, sawa, si kama ya mwanaume kutoka hapa kwenye magoti mpaka kwenye kitovu.
mpaka kwenye kitovu.
Mwanamke sehemu yake yote lile umbo lake ni kama ua, sawa, kwa sababu mtu akiona ua zuri lazima alifate, na sehemu ya mwanamke kubwa ni uchi.
Okay.
Sasa mwanamke anatakiwa ajue kwamba yeye anatakiwa astiri umbo lake lote, si kana kwamba astiri nusu pengine amwachie mtu mwingine.
Jazakallahu khair.
Hapana.
Tuwakumbushe watazamaji wetu namba zetu za simu zinapita kwenye runinga yako hapo, unaweza ukatupigia simu ima kuchangia mada husika au kuuliza swali katika mada husika. Mimi jazakallahu khair, nikuache hapo nirudi kwa al-akh hapa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Jazakallahu khair. Nije kwako al-akh Abdul Latif.
Naam. Naam.
Bado ulikuwa unatupa zile picha za lile vazi.
Za lile vazi.
Una jengine ambao unaona kwamba hii ni sifa ya vazi?
Naam, kuna katika aya ambazo kwamba nimezinukuu, nimesoma maneno ya ulama kwa wakasifu, baada ya kuelezea zile aya wakatoa sifati, wakaandika pale sifatul hijab, sifa ambazo kwamba vazi la mtoto wa kike ama kijana wa kike ama wanawake kwa ujumla, vazi lao linatakana likuwe namna gani. Kwa hiyo katika hizi sifat, baada ya kuelezea zile ayat vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha, wakasema kwamba fihi dalil, kuna dalili kwamba lilibasi nisai sifat.
Kwa hiyo nguo za kike zina sifat ambazo kwamba zinatakana sifa kama hizi zitambulike na wale wenye kuvaa hizi nguo, ili wasije kufanya nini? Kukosea, kwa sababu usipojua utafanya nini? Utakosea. Kwa hiyo katika miongoni mwa hizi sifati inatakana ile nguo iwe ni pana. Kisha baada dhalika nguo kama ile isiwe ni hafifu, kama vile nguo ambazo kwamba tunaziona leo sokoni. Wale ambao kwamba wanaenda sokoni unakuta nguo ima ni dera ama ni buibui vile wanaita, lakini nguo kama ile ni hafifu, yani iko nyepesi sana kiasi kwamba mtu anatambua ni kitu gani ama ndani amevaa nguo ya rangi gani.
Nyepesi sana.
Hii nguo kama hii haitakikani. Kwa hiyo iwe ni pana, isiwe ni hafifu, iwe nguo kama ile imekusanya mwili wa yule mwenye kuivaa kutoka juu mpaka chini. Isipatikane kuna sehemu nyingine inaonekana, kwa sababu kama vile al-akh amesema kwamba mwanamke mwili wake wote sheria inaitambua kwamba ni aura, ni uchi, inatakana kustiriwa.
Ni utupu.
Kwa hiyo nguo yake inatakana ikuwe pana, isikuwe hafifu. Kisha baada dhalika nguo yenyewe alla takuna zinatan fi nafsiha au fi nafsihi, alla yakuna libasu zinatan fi nafsihi. Kuna nguo ambazo kwamba tunatengenezewa wakati wetu, ama sasa hivi kuna nguo zinashonwa zinatoka, lakini nguo kama zile, nguo yenyewe ni pambo. Yani nguo yenyewe inafanya nini? Yulfitu nadhar, mwenye kuivaa akipita mbele za wale ambao kwamba anapita, nguo yenyewe inasababisha wale wenye kumtazama wazidi kumtazama, kwa sababu nguo yenyewe ni pambo. So nguo kama hii pia haitakikani, isiwe nguo yenyewe ina michoro michoro, ina mapambo. Pamoja kwamba pengine kwa akili yako wewe unaweza kaona kwamba hii ndio nzuri, lakini sio hivyo.
Lakini Sheikh Abdul Latif, hapo hapo kuna suala la mtu na mume wake yuko nyumbani, sio kwamba ametoka nje.
Naam. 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 Naam.
Je, hizi nguo nazo hazimfai? Kwa maana nguo zake za mapambo au nguo fupi au nguo imembana imemtight, lakini ana uhakika hakuna ajnabi, yani mtu asiyekuwa yuko yeye na mume wake labda watoto wake.
Naam. Naam. Tayib, hapa ni masala, yani tuseme kama vile ni tanbih, umekumbusha kwamba inatakana tuelezee kwamba hizi sifati zenye tunataja sisi za mavazi ya kike ni nguo ambayo kwamba mwanamke anatoka nayo nje mbele ya watu ambao kwamba wanaitwa kwa sheria al-ajanib, watu ambao kwamba sio katika nini, sio katika familia, yani sio mume wake wala sio babake wala sio ndugu yake ama kaka yake, yani kwa lugha nyingine.
Okay.
Kwa hiyo mwanamke akiwa ndani kwa mumewe, mwanamke, ulama wanasema kwamba beituha libasuha,
Nyumba yake ndio vazi lake.
nyumba yake ndiyo vazi lake. Haya ni masala mengine, bali mwanamke hatakikani kujistiri mbele ya mume wake.
Lakini sasa hivi ni kinyume chake.
Kwa sasa hivi ni kinyume chake, akajistiri, lakini akija mtu wa nje ndiye
Yani mtu anaweza kuwa baba yake akitokea akajistiri, lakini binamu yake, yani cousin brother yake ameingia pale tayari yeye hayuko, hajistiri tena, manake
na sababu hii, sababu yake ni kutojua. Ndio kwa maana tunasema inatakana watu watambue, inatakana watu wajue. Kwa hiyo mwanamke, sisi zile sifati zenye tunataja za vazi la kike ni vazi ambapo kwamba mwanamke anatoka nayo mbele ya watu, ama mwanamke anaenda sokoni ama yuko safarini, kuna sifa ya vazi ambapo kwamba inatakana avae tofauti na akiwa nyumbani.
na akiwa nyumbani kwake. Jazakallahu khair. Nije kwako brother Abdul Karim. Sasa tumwangalie na kijana wa kiume naye. Huyu kijana wa kike nafikiri tumeshamgusia, hatakuwa anajitambua, manake pia mtu aweza akazivaa hizo mavazi yenyewe lakini akatoka nje. Nafikiri ni mada nyingine nayo. Mtu anaweza akatoka nje amejipamba, yani ametia rangi, ametia wanja, amevaa zile nguo, yani hazimbani, lakini vile alivyo tayari inamfanya mwanaume anavutika. Sasa hii nayo nafikiri tutakuja tuizungumze katika kipindi kimojawapo cha vijana. Nirudi sasa tuyaangalie mavazi ya wanaume nayo sifa zake ni zipi?
Sawa sawa. Sifa kwanza ya vazi la mwanaume halitakiwi liwe linaburuza chini, kama kwa mfano tunavaa suruali. Alafu vazi la mwanaume linatakiwa liwe limevuka kwenye magoti, ili anapotembea ama anapokuwa mbele za watu. Lakini vazi zuri ambalo mwanaume anapendeza, mimi nadhani ni kanzu kama sisi tulivyovaa. Kwa sababu mimi nikipita kama kijana sasa hivi nitaambiwa ustazi yule tayari nimetambulisha Uislamu. Lakini nikipita suruali imeshuka hapa chini, hata kama ni ustazi nitaambiwa umemwona muhuni yule.
Kwa hiyo vazi ni nzuri, vaa vazi zuri ambalo la heshima, litakuwekea heshima, sio uvae vazi ambalo litakutia shubuhati, kwamba kwa mfano kushusha hadhi yako. Pia uwe kama kijana umeelimika, usiwaige labda kina Tupac. Yule ni kafir. Sawa? Sasa vijana wa siku hizi tunapenda sana utandawazi. Tunaacha vile ambavyo tunafunzwa. Vijana wengi wa Kiislamu sasa hivi wale wanavaa mavazi, kuna mavazi mengine yanakuwa kama yani yanapitiliza. Unakuta mwanaume anavaa kinguo kama cha mwanamke.
Kivipi yani?
Yani unakuta linameremeta, yani ukiangalia ni kile unasema yani ukimwangalia unaweza kusema kama huyu ni mwanaume. Yani ukimwangalia kabisa anavaa, unakuta anavaa na vipuli huku anaweka. Sasa hilo si vazi la mwanaume. Na vile anavyovaa shakli yake anaonekana kama mwanamke. Yani inakuwa imemtoa kabisa. Hata ukimwambia unamuita labda Muhammad, unakuta Muhammad alivyovaa tofauti na sifa ya Uislamu.
Na ndio ile
Alafu amevaa vitu vingine vinaonekana, wavua mashati na utatembea. Si hivyo, Uislamu haujasema hivyo.
Na ndio maana sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia amelaaniwa mwanaume mwenye kujifananisha mwanamke.
Mwanaume amelaaniwa yule anayejifananisha na mwanamke, na amelaaniwa mwanamke anayejifananisha na mwanaume kwa mavazi. Sasa inakuja wapi wanaume tunavaa mavazi siku hizi yanaburuta chini? Kwa sababu huku juu tumeshusha. Sasa ile ni vazi la mwanamke.
Hili la kushusha, la kuweka katikati ya makalio, manake
wanaita mlegezo.
Sudani wenyewe wanaita system.
Wa siku hizi wenyewe ndo wanaingilia sasa. Lakini kule kwetu tumepitia, lakini bado baadhi wanaendelea na huu mfumo.
Nilikuwa nikimuuliza mtu wa Kenya, watu wanaita mwarisho bwana. Sijui ndivyo. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo vya ajabu sana.
Ni vya ajabu sana kwa sababu kijana anamwangalia mtu fulani, sawa? Kwa mfano leo siwezi kuwataja majina, lakini tunawajua mioyoni, si mpaka tunawajua kwamba anataka afanane na mtu fulani, akivaa vile ndo amependeza.
Jazakallahu khair. Nije kwako. Nafikiri sasa tumemgusa mwanaume. Niwakumbushe tu watazamaji wetu, namba za simu zinapita kwenye runinga yako. Moja kwa moja unaweza ukatupigia simu ili ukaweza kuchangia mada husika ama vile vile kuuliza swali. Nafikiri muda nao mapumziko umefika. Twende mapumziko. Tukirudi inshallah nitaanza na wewe Sheikh.
Inshallah, jazakallah.
Wapenzi watazamaji wa Africa TV, tupate mapumziko mafupi inshallah. Tukirejea studioni tutakamilisha kipindi chetu.
Na wallahi leo watu wangekuwa wanaosoma Uislamu, watu wangeingia katika Uislamu makundi kwa makundi.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakubali amali na matendo ya wenye kufanya shirki.
Na ikiwa kweli tumejisalimisha kumwambia Mwenyezi Mungu aslamna lillahi rabbil alamin, tumejisalimisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mola wa viumbe wote, basi hiyo maana kujisalimisha ipatikaniwe uhakika wake.
Uislamu maana yake ni kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Kwa kumpokesha kwanza. Na shahada au tauhid ndilo jambo linalomfanya Muislamu awe ni tofauti na wanadamu wote wengine.
Lugha ya Kiarabu ni lugha ambayo kwamba imebeba mafahimu makubwa katika sheria ya dini yetu ya Kiislamu. Wapo waliosema kwamba muasisi na mwanzilishi ambaye ameweka lugha hizi, hii ni chumo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiye ambaye kwamba ameweka. Kwa hiyo hapa wanazuoni wengi wa tarehe wanasema ndiyo asili ya lugha ya Kiarabu. Ina mchango mkubwa lugha ya Kiarabu katika kufahamu sheria za Kiislamu. Na vile vile lugha ya Kiarabu inatufanya sisi Waislamu kuwa kwamba tunatekeleza ibada zetu kwa mfumo mmoja. Lakini huwezi kuitenganisha Qur'ani na lugha ya Kiarabu.
في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى.
Mujaddad.
Ni kukaribisha mpenzi mtazamaji wa Africa TV, tuendelee na kipindi chetu. Kama ndio kwanza unafungua televisheni yako, kipindi tulichokuwa nacho ni kipindi cha vijana, na leo mada yetu tunazungumzia mmomonyoko wa maadili katika mavazi. Karibu tuwe sote. Jamani, karibuni studioni tena vijana wenzangu.
Shukrani.
Mimi nafikiri bado tuna mada yetu na tulikuwa tunajaribu kuangazia zile sifa za ile nguo ya mwanaume. Sijui kama ulikuwa Al-Akh Abdul Latif una cha kuongezea katika sifa hizi za nguo ya mwanaume.
Bismillah. Katika mavazi kama vile nilivyotanguliza kwamba Uislamu ni dinu ni shamilu. Hakuna kitu ambacho kwamba kimewacha. Mavazi ya kiume inatakikana ikuwe tahta ithwari shar'i, ikuwe chini ya maadili ya kisheria. Sheria inataka mwanaume avae mavazi ambayo kwamba inamstiri na yeye pia. Yani alla yakuna thaubu ariyun. Nguo ambayo kwamba mwanaume anavaa haitakikani nguo kama ile iwe inambana. Kwa nini? Ulama wanasema ya kwamba auratu rajuli wa auratul mar'a min haythu annaha aura hukmuhuma sawa. Kwa hiyo mwanaume akivaa nguo zenye zinambana kama vile tunavyoona ndugu zetu leo mabarabarani, mtu ananunua ka t-shirt kadogo sana, kisha
Kibodi tight,
Body tight, yes.
analazimisha ifanye nini?
Aivae
Aivae. Lakini yeye kwa akili yake anataka kuonyesha kwamba kuna vitu zinaitwa adhalat, adhalatul jism, yani anataka kuonyesha ile misuli, naam, anataka kuonyesha yani kwamba yeye, lakini chini yake kuna kitu analenga, yani kuna mwana spoti ama kuna mchezaji ama kuna wale watu wa, yani wa kuigiza, kuna mtu anataka kumuigiza hapa, ndio inampelekea havai nguo kama ile.
ile misuli aonyeshe kwamba yeye ana visturungi.
Lakini hapa yeye tayari ashatoka nje ya malengo ya sheria, kama vile nilivyotanguliza katika aya kwamba ile nguo inatakana ikustiri wewe mwenye kuivaa.
Na katika haya malengo Sheikh Abdul, katika haya malengo yenyewe inawezekana huyu mtu kumwigizia si kuwa kafiri, na hasa katika jambo ambalo ukiliangalia katika mtazamo wa Uislamu alikubaliani, sijui dini inasemaje.
Naam. Naam, haifai kumuigiza mtu ambaye kwamba sio Muislamu katika mavazi yake, hasatan katika, yani ndio nilikuwa nakuja katika sharti ya pili katika hizi shuruti za mavazi za wanaume, isiwe ile nguo ambayo kwamba mwanaume anavaa inajulikana kwamba hii ni nguo ya watu fulani, yani ina alama kwamba imejulikana hii nguo ni ya grupu fulani, ambapo kwamba hawa watu wanajulikana sio Waislamu.
Hasa yale mavazi ambayo yanapingana katika ni Freemason mathalan, masonia hawa,
Na ndio kwa maana unakuta nguo nyingi zenye vijana tunavaa kwa sasa hivi, ukiangalia sehemu hii ya kifua hapa, utakuta hiyo nguo ina alama ambapo kwamba ile wanaita swalibi, yani kuna alama ya
lebo.
msalaba
msalaba nyingi sana, zingine ziko mgongoni, zingine ziko hapa hivi, lakini kwa sababu zingine ziko kwenye hii sehemu watu wengi hawatambui. Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu sisi tunaiga, alafu huku katika dini yetu hatujui. Hata kuna watu hawana habari kama Uislamu inaelezea kwamba mavazi, yani anaweza akakushangaa pia hata mavazi pia, lakini imeelezea kila kitu.
wakati katika Uislamu mpaka mchuzi pia umetajwa.
Yani mpaka Myahudi anakuja kwa Anas anamuuliza kwamba tunasikia kwamba huyu anamwambia kwamba sami'na anna swahibakum, kwa sababu wao hawamtambui mtume. Badala ya kusema mtume swalla, wanasema tunasikia kwamba huyu jamaa yenu anawafundisheni hata namna ya kwenda haja.
Nasema huu jamaa yenu
Anamwambia ajal, yani naam. Sasa ikiwa Uislamu imefundisha paka namna ya kukidhi haja, je, mavazi ni aula?
mimbabi aula
Ni mbabi aula. Kwa hiyo haitakikani Muislamu wa kiume na wa kike wote kuigiza mavazi ambayo kwamba zinaitwa katika sheria libasul kufar, mavazi ya makafiri, haifai.
ya makafiri. Jazakallahu khair. Jazakallahu khair. Nije kwako.
Naam.
Tumegusia hapa masala ya watu kuvaa mavazi ambayo labda yanakuwa yana nembo maalum. Unalisemaje suala la watu sasa kuvaa vazi lina picha? Mtu unaenda kukuta hapa ana picha kama hao uliotaja kina Robert Nesta Marley, yani Birhani Thalathe, wengine wanaita Bob Marley. Kuna picha labda sijui ya Ron Rich, kuna picha sijui ya Jim Reeves. Unasemaje?
Kwa kweli, kwanza tukizungumzia masuala ya picha, hairuhusiwi kwanza mtu kuvaa shati yoyote labda yenye picha ambaye mtu si Muislamu.
Alafu pia kuna hizi mtu Muislamu anavaa jezi. Jezi hiyo inakuta ya Madrid haijambana, lakini Madrid wameandika, wana nembo yao ile ya Freemason. Ukiangalia vizuri, mtu yote mwenye jezi ya Real Madrid akiangalia hapa wana lebo yao, kuna kitu wanatangaza. Ile ni Freemason, lakini watu Muislamu hajui na amebandika jina kabisa Mkristiani labda kwa mapenzi yake yeye na nafsi yake, yeye anaona pale yuko sawa.
Na sio hiyo tu, kuna timu nyingi. Mimi sijui mambo ya mipira, lakini kuna mtu sasa anaenda kukuta mtu lebo limeandikwa hawa ni Red Devils, maibilisi wekundu, si ndio?
Mimi nazungumzia labda
Maniua mashetani wekundu, Red Devils.
mashetani wekundu. Watu wanaingia matamanio ya nafsi hapo. Nafsi ile inamlazimisha, kwa sababu nafsi imegawanyika vipande vitatu, lakini hajui yeye anaingia ile nafsi ile anayokwambia sasa hivi niiridhishe nafsi yangu, sio niiridhishe dini yangu. Lakini tukija tukitazama upande mwingine, upande wa pili, vijana wengi hatusomi dini. Dini tunaiona ni baadaye sana.
Tukishakuwa wazee
Yaani tutakuja kusoma dini kwa wazazi wetu wako wengi wanatakia kheri. Wanatuambia jaribuni kusoma, lakini tuna elimu dunia ni bora sana kushinda elimu ya dini, kwa sababu kama kuna watu mimi nilisoma nao wanakwambia unasoma dini utaenda wapi? Muislamu huyo anakwambia utaenda wapi? Utafanyia nini dini?
nakwambia, ukishamaliza kusoma sasa, what next?
Mtu anafikiria kwamba nifanye kwa ajili ya kitu fulani, lakini kumbe hajui anachokifanya yeye ni makosa kupitia nini? Mavazi anayovaa. Lakini kwa sababu gani? Hajasoma. Kwa hiyo vijana inabidi tuwaheshimu pia maustazi wetu, tuwafate, watuelekeze hata kidogo basi. Unatoka darasani, ustazi nielekeze nivaje mavazi yangu. Lakini unakuta kwamba tunaingia kwenye makosa. Hata mtu anaingia kwenye kuswali, mtu anaswali lakini nyuma yake ana namba 7 imeandikwa Kristiani. Sasa pale mswaliji aliye nyuma yako unamshawishi bila yeye kujua.
Unamshawishi yule anayekuwa nyuma. Jazakallahu khair. Nitarudi kwako tena Abdul Karim. Nije kwako Alakh Abdul Latif. Sasa hebu tuziangalie sababu zinazopelekea sasa vijana wa kike na wa kiume mmomonyoko wa maadili katika mavazi kwatokea, ni sababu zipi?
Naam.
Kwa haraka haraka, naona time nao zinakwenda.
Aiwa, kwa haraka haraka tukitaja asbab tunasema kwamba sababu ziko nyingi zenye zinapelekea vijana wa kiume na wa kike wote kuwa na mavazi mabaya. Ummul asbab, vile ulama wanasema kwamba mama ya hizi sababu zote zenye zitakuja zote zinakuwa chini ya hii sababu, aljahl. Kitu cha kwanza ni kutojua.
Ni ujinga.
Siku zote mtu asiyejua hauwezi ukatarajia kwamba atatengeza, bali kinyume chake atafanya nini?
Ataharibu.
Ataharibu. Kwa hiyo ummul asbab ni kwa watu wengi ama vijana wengi hatujui. Baada ya kuwa kwamba hatujui, inatubidi sisi tuchukue kile ambacho kwamba tunakipata mbele yetu. Kwa hiyo wewe ukienda sokoni na haujui unaenda kununua nguo gani, hauna sifati za nguo zenye unaenda kununua, itakubidi ununue nguo ambayo kwamba utaipata nini?
Ni pale sokoni.
Utaipata sokoni. Hautaweza kutofautisha kwamba nguo hii inafaa na nguo hii haifai, kwa sababu haujui yenye inafaa. Sasa itabidi ufanye nini? Ununue. Ndio unakuta kwamba kuna vijana wanavaa nguo za kike, asla ni nguo ya kike lakini amevaa kwa sababu hajui. Na kuna wengine ni wa kike wanavaa nguo za kiume kwa sababu hajui. Kwa hiyo sababu ya kwanza ni watu kutojua. Naweza nikasema kwamba nasema hivi ili niwashajiishe vijana, niwatie motivation vijana kwamba inatakikana tuitazame na upande huu pia wa dini. Angalau hata tujue tunaswali vipi, tunavaa vipi. Yani kuna mambo mengine yanaitwa kwamba al-umur dharuri, mambo ya kidharura ambayo kwamba la yambaghi jahluha, mtu hafai kuwa kwamba hajui, kwa sababu wengi katika sisi vijana tunadhania kwamba kuvaa vizuri ni masala ya maustadhi, lakini wewe kama kijana inatakana uende na wakati. Sasa kuenda na wakati ndio inatokea kumuiga nani?
Kumuiga Myahudi.
Kwa hiyo leo mtu akivaa model, sisi kule tuna model zina tight zile, mtu akitaka kuvua suruali mpaka amwite mwenzake au atie sabuni au glisi
Unaona? Naam, ndio kwa yani paka akae chini, kama alikuwa amesimama paka akae chini. Unaona, hata hawezi akaswali, hawezi kuswali, bali kukaa chini pia hawezi akakaa.
ndo aweze kuvuliwa. Sasa hii ni nguo tena au ni
Sasa ndio kwa maana ni kwa kwamba ni jahal, yani kama mtu angekuwa anajua hawezi kufanya vile. Sasa wewe unavaa nguo inakutesa aslan, wewe mwenye kuivaa nguo yenyewe inakutesa, hauna raha.
Jazakallahu khairi Sheikh Abdul Latif. Nije kwako Brother Abdul Karim, unaona kuwa sababu zinazopelekea vijana wakawa mavazi yao ni mabaya ni ipi?
Sababu kubwa mimi naweza kusema ni hizi media ambazo tunatazama. Media pia, vitu vingi tunafanya bila kuwa na ufahamu. Tunafanya nini kwanza? Kwa sababu yule anayevaa kama Lil Wayne ana sababu zake za kuvaa. Sawa? Yeye anatangaza kitu fulani labda. Lakini kijana mwenzangu kama mimi, yule ana sababu zake. Kijana wa leo ukimuuliza, we mbona umevaa vile? Anakwambia navaa kama Lil Wayne nipendeze. Sasa yule ana sababu zake, wewe una sababu gani? Utakuwa ni mtumwa wa mawazo. Sasa unachotakiwa kijana, kwanza ujikubali kwanza wewe mwenyewe kama mwenyewe, kwamba mimi hivi nilivyo nimependeza, sawa? Alafu nirudi nyuma kwamba natakiwa nivaeje?
Yani wakati mwingine Bwana Abdul Karim, unaweza kuwa labda uko safarini mathalan, labda umepanda daladala au matatu kule Kenya, unakutana na kijana mwenzio mwanamke anataka ashuke kwenye zile matatu zile haisi, yani ni aibu.
Naam.
Akiinuka vile kijiguo kile kimepanda, yani kiasi ambacho mpaka huwezi kuangalia mara mbili mara tatu. Na halikadhalika nao vijana wa kiume leo hii mtu anaona mpaka ile nguo yake ya ndani, maanake kavaa nusu mlingoti, akiinuka hivi anaonekana kila kitu chake. Nini Tupac Shakur Amar. Hawa wengine walikuwa na sababu zao, lakini sisi kama vijana tuzijui hizi, au tunaweza kuwa twazijua lakini tumezifumbia macho.
Sisi mimi nasema narudi pale pale, ni matamanio ya nafsi, kwamba mtu anaona kila akivaa vile anahisi yuko sahihi, lakini kwamba anatakiwa ajue anavaa kwa sababu gani, kwa sababu unajidhalilisha pia mwenyewe unajidhalilisha, yani bila wewe tu, tukichukulia si hata kidini, si tu hata vile kwenye jamii unakuwa umedhalilika, kwa sababu unaonekana hujui hata unafanya nini kwanza. Hata kama ni msomi, elimu yako umeelimika nini? Kwa sababu msomi lazima ajue kwamba anatakiwa afanye nini, awe kioo cha jamii cha kuigwa. Leo wewe unavaa vile kihuni, mdogo wako inakuwaje?
Jazakallahu khairi, tarudi kwako tena. Nije kwako brother Abdul Latif.
Naam.
Tumeshaziona sababu, baadhi ya sababu. Kuna sababu nyingi nafikiri.
Naam.
Wazazi nao pia wana nafasi yao, serikali zetu zina nafasi yao.
Naam.
Maanake wewe kama serikali na unaona kuwa hawa wanaharibu mazingira, kwa nini usiweke sheria za kuwabana? Wewe kama mzazi, binti yako au kijana wako anatoka na nguo hizi, kwa nini umkatazi? Kwa kuna vitu vingi. Tuyaangazie madhara sasa yanayopatikana kwa haya mavazi mabaya. Karibu.
Wallahi mimi kabla sijaingia katika kutaja madhara kulingamana na point uliyoitaja wewe, ningependa niwasomee wasikilizaji wetu hadithi moja tu katika ahadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallama, ambayo mwenye ataizingatia ataona kwamba kuna umuhimu wa kufuatilia swala hili hasatan ya mavazi, na kila mtu anahitajia kubadilisha.
Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam. Naam.
Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema kwamba mwanamke akitoka kwa hali ya mavazi hayo mabaya ambayo tunayazungumzia, yule ambaye kwamba anaitwa ari ya kisheria, yani kwamba yuko uchi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume anasema kwamba akitoka kwa hali hiyo, ahlakat thalatha, anaangamiza watu watatu.
Ha?
Mtu wa kwanza ambaye anaangamia baada ya kuwa mtoto wa kike ametoka nyumbani ili hali amevaa mavazi haya ambayo kwamba tunayazungumzia, mavazi ya vituko, mwanamke anaenda sehemu yake yote, yani mwili yote iko naam, aiwa, anakuwa ameangamiza nafsi yake, anaangamiza na walii wake, yule msimamizi wake, na anamwangamiza watatu, yule mwenye kumtazama.
Kwa haraka kidogo naona nao muda unatutupa.
Sasa katika madhara ambazo kwamba zinapatikana baada ya kuwa yani mavazi yameharibika, wa vijana wa kiume na vijana wa kike wamewacha mavazi ambayo kwamba sheria inataka, wakavaa vibaya. Kwanza kuna kitu ambacho kwamba inaitwa dhahabul haya. Haya inaondoka, watu wanakuwa hawana haya.
Watu wanakuwa kama mbuzi.
Na haya ikienda, ulama wanasema kwamba maul haya inakuwa hapa kwenye paji la uso. Ndio kwa maana unaona wewe ukifanya kitu chochote ambacho kwamba ni kibaya, ama kuna kitu kimetokea na haukupenda mtu hakuone, kitu cha kwanza wewe huwa unafanya nini?
Unainamisha uso chini.
Unainamisha uso. Kwa hiyo kuna maji ya haya ikikauka, yani imefanya nini? Haya imeondoka. Kwa hiyo haya ikiondoka, mtu anafanya chochote kile ambacho kwamba anaweza kufanya. So unaona baada ya kuwa watu wamevaa vibaya, haya imeondoka.
Ndio maana tunaambiwa sisi, ikiwa hamuoni aibu basi fanyeni chochote mtakachoweza.
Naam. Sasa imefika wakati wewe ukishangaa na yale mavazi, wanakushangaa wewe.
Maanake unatoka ulimwengu gani?
Yaani watu kana kwamba wewe hauko duniani aslan, wewe umetoka wapi? Unashangaa na haya. Haya mambo ya kawaida. Hata anaweza kasema hivyo mtu mwingine pale kando ambapo kwamba pengine amevaa vizuri kama wewe, lakini akakuambia maneno kama kwamba wewe washangaa na haya. Haya ni mambo ya kawaida. Nini? Alhayau dhahabat. Kwa hiyo watu wanafanya chochote kile ambacho kwamba wanaweza kufanya.
Wakakifanya. Jazakallahu khair. Unaona kwamba ndugu yangu ni kitu gani ambacho kinaweza kutokea baada ya watu kuondoka haya mavazi kuwa mabaya?
Kitu kikubwa kwanza, kuna athari, yani kuona kama tukizungumzia mwili wa mwanamke. Sawa? Ukiangalia vijana sasa hivi hata ndoa zimekuwa shida. Kwa sababu akimwangalia mwanamke tayari kashamuona. Hata yale matamanio yanapungua ya kufanyaje? Ya kuoa. Athari zinazokuja ni kutamani zina. Mtu anafikia kwamba kwa sababu yule alivyovaa tayari kashajitamanisha. Na unamfanya mtu kuonekana kwamba ni mrahisi, nikimfuata yule tayari. Kwa kijana anajikuta anaingia kama shehe wangu anaposema anaangamia watu hao watatu.
Watatu.
Sasa hapo wanakuja wanaangamia wawili, yule anayemtazama amemshawishi. Na anapomshawishi mtu, kuna wale wanaweza kuangalia mara ya kwanza, lakini kuna mwingine anamwangalia mpaka anapokatiza. Sasa ana baadaye shetani anampitishia rai kwamba umemuona yule, jaribu anakwambia jaribu pale utafanikiwa.
Maanake ndio tunaambiwa laka alula wa thani alaik.
Sasa wakati unafikiria unamwona bado unamwangalia, ile rai inarudi tena. Sasa unanyanyuka kijana, baadaye matokeo yake yanakuwa ni mabaya. Unajiingiza katika mitihani ambayo haifai kabisa. Na tukizungumzia pia swala umezungumzia, umegusia kidogo serikali na wazazi. Mimi naona huwezi ukatoka ukaanza kuelimisha nje kama hujaanza ndani. Mzazi hapa ana jukumu kubwa, kwa sababu mzazi pia anatakiwa angalie familia yake. Tusiangalie tukiwachukulia wakiwa wakubwa, kwa sababu kama mimi umeshindwa kunikunja nikiwa mdogo, mkubwa huwezi.
Na utu uzima utanikunja wapi?
Ukiangalia hata tukichukulia tu mfano mzuri nikupe, wenzetu wa Kristo, hizi wanazoanzisha hizi kindergarten zao, chekechea tunasema kule kwetu. Mtoto anafundishwa kusali kabla hajala chakula akiwa wapi? Kule kwenye kindergarten. Anapofika ukubwa anaendelea na ile system. Sasa ile inakuwa imemwathiri. Sasa kama mtoto leo uanza kumvisha hijabu, uanza kumvisha vizuri, sidhani kama atafika mkubwa atakataa kuvaa vile.
Maanake ataona ni vazi lake kama vazi la kawaida.
Ni kawaida kama Waarabu
Tuna mifano tu ya Afrika. Chukulia ndugu zetu wa Somali.
ndio vizuri namna
Binti wa Kisomali yoyote, watu wote wanafanana, akitokea tu wajua ni Msomali, kutokana na mavazi yao walivyokuwa mazuri,
wajua Msomali na mavazi yao kwamba wanajipamba makubwa mapana yanastiri mwili, lakini ile ni kwamba nimetokea akiwa nini tangu imeshamwathiri kwamba akivaa vingine na mbona niko tofauti na wenzangu.
yanastiri mwili, ukimuona tu wajua ni binti wa Kisomali. Jazakallahu khair. Mimi nirudi kwako al-akh Abdul Latif. Naona time nao inatupa mkono. Kuna zile adhabu zilizotajwa na Mwenyezi Mungu, labda waweza kutupa haraka haraka, lakini vile vile ninachoelezea sasa tukiangalia pia vile vile tufanyeje sisi kama vijana sasa, tufanyeje ili jamii iweze kuwa vizuri?
Naam. Naam.
Naam.
Wallahi katika masala haya ya ukuba ya watu ambao kwamba wanavaa vibaya, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametoa maneno makali sana ya kutisha kabisa pindi aliposema kwamba katika hadithi ya Abi Huraira kwamba Mtume amewalaani wanaume ambao kwamba wanavaa mavazi ya kike na wanawake ambao kwamba wanavaa mavazi ya kike ya kiume.
Ya kiume.
Hii neno laana, mtu anatakana kuogopa sana neno laana, kwa sababu laana maana yake ni kutolewa katika rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na haitakani kufahamika kwamba kwa sababu mtu anaweza kusema lakini mimi niko na pesa nala nina kwangu. Si hatumaanishi hapa, hatuzungumzii hapa yani fi dunia.
Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa hiyo Mtume akisema umelaaniwa, hii ni kitu ambayo ni hatari, nitakana kuogopa. Na katika hadithi nyingine ambayo inahusu wanawake, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba sinfani min ahli nar lam arahuma, kuna gurupu mbili ni katika watu wa motoni sijawaona mimi. Yani Mtume anasema yeye hajafanya nini? Hakubahatika kuona watu kama hawa, na ni kheri hajawaona. Kwa sababu ya muda nataja gurupu moja. Mtume akasema kwamba nisaun kasiyatun ariyatun mumilatun ruusuhunna kaasnimatil bukht la yadkhulna aljannata. Angalia maneno haya, la yadkhulna aljannata wala yajidna rihaha wa inna rihaha la yujadu bimasirati kadha wa kadha. Na riwaya nyingine nasema bimasirati 500 am. Kwa hiyo Mtume akasema kwamba wanawake hawa ambao kwamba wanavaa mavazi ambao kwamba wamevaa lakini mavazi yale yanaonyesha miili yao. Ibn Taymiyyah anasema kwamba sio kwamba wako uchi, yani talbasna libasan tasifu ajsadahunna, sio kwamba wako uchi vile walivyozaliwa, wanavaa lakini mavazi yale hayastiri. Wanawake hawa Mtume anasema kwamba hawaingii janna. Sasa ikiwa unafahamu ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno yake ni wahi, wama yantiqu anil hawa, inatakana ila wahyu yuha.
In huwa illa wahyu yuha.
Sasa inatakana tuogope. Kwa hiyo mimi ningependa kuhusia dada zangu na pia vijana wenzetu kwamba tubadilike, tuache masala ya kuiga, tujaribu kufuata sheria inataka namna gani. Kwa hiyo naam.
Jazakallahu khair. Jazakallahu khair. Nije kwako. Tufanyeje sasa brother Abdul Karim?
Mimi ninachomwomba kijana mwenzangu anayenitazama sasa hivi kwamba kwanza akubali kwamba yeye ni Muhammad, ameletwa ili kwanza ajifunze Uislamu, alafu pili afate zile shuruti za Uislamu, sharia zinasema vipi, kuanzia mavazi.
Tufanye nini sisi ili kufanya
Kama alikuwa hajui, kuanzia sasa hivi atafute, atenge hata muda kwa siku, dakika 10 ni nyingi, ukaondoka na kitu kuliko kutokuja na kitu kabisa. Lakini waitwa Muhammad, Muhammad jina, si Muislamu. Pia tujitahidi vijana kubadilika. Vijana wengi hataki kubadilika, tunataka tufanye vitu tuonekane kama mtu fulani, akati wewe unatakiwa mtu fulani akuige wewe, sio wewe umuige mtu fulani. Dunia hii tunapita, dunia ni kama kivuli tu. Kesho tutaenda kuulizwa maswali, ulikuwa unafanya nini duniani? Kwa sababu wewe sasa hivi umepewa pumzi ya bure. Tumepewa kuja kumtumikia nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini watu tunafanya vitu vingine, tunatumikia makafiri, ambacho kitu hakifai, hakifai. Tunaenda hapa duniani tunajua kwamba mimi sasa hivi pumzi ninayoitoa sidhani kama itarudi, na kila siku tunakumbushwa ule umauti, kila siku mtu anafanyaje? Afa, kwamba leo sisi binadamu tunapita, tuko kwenye kivuli, kwa sababu kama msafiri huwa akipita akipumzika kwenye kivuli, sidhani kama ataweza kujenga pale.
ni muda mdogo tu anapita na anaelekea zake.
Ni muda mchache sana anapita na kuendelea na nini na safari yake. Lakini sasa yeye aona amefika pale ajenga kama kazi.
Jazakallahu khair, na muda nao nafikiri umetupa mkono.
Sawa sawa, nashukuru.
Asante sana. Niwashukuru sana vijana wenzangu kwa mada hii nzuri. Mada ni pana. Bila shaka vijana wenzetu wametuelewa tunachokizungumzia. Wapenzi watazamaji wa Africa TV, bila shaka mmefaidika vya kutosha katika mada yetu hii, mada mmomonyoko wa maadili katika upande wa mavazi. Ni matumaini yetu kuwa vijana wenzetu na wazazi ambao mna vijana mtachukua kuwa hili ni funzo na kuweza kulifanyia kazi. Ni wasihi muendelee kuitazama Africa TV katika vipindi vyetu vinavyoendelea. Wabillahi tawfik. Asante.
أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب.